Nataka ufahamu hii, itakusaidia. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Hii ni heshima ya ajabu sana. Mbinguni wanatoa amri kwa sababu umeomba. Unaelewa maana yake nini? Wengine bado hawajasikia. Hapa tu duniani utafurahi sana ukikutana na Mheshimiwa Rais, ukapeleka maombi yako, akatoa amri kwa mkuu wa mkoa ili hitaji lako lishughulikiwe. Na kuambia utaongea dunia nzima. Kwa sababu sio kitu rahisi tu kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akatoa tu amri kwa sababu kuna mtu ameomba. No. Sasa fikiria mbinguni wanatoa amri kwa sababu umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano wa pili. Angalia mfano wa pili. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu anazungumza, inasema akawaambia mfano ya kwamba Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Maana yake hakimu, kadhi ni hakimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Wala atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Na ametuambia kwenye ule mstari wa kwanza anasema imetupasa. It is a must, sio option, ni must. Imetupasa, ni lazima kumwomba Mungu siku zote na tusikate tamaa. Kuto kukata tamaa ni lazima. Haturuhusiwi kukata tamaa. Haina maana kukata tamaa hakutakuja. Kukata tamaa kutakuja. Lakini hata kama unasikia kukata tamaa, fungua kinywa chako, sema na Mungu. Hata kama unaona kama vile Mungu amekuacha, hataendelea kujibu, fungua kinywa, endelea kusema. Hata kama unaona kama vile Mungu amekusahau, fungua kinywa, endelea kusema. Biblia inasema abishaye atafunguliwa. Inasema bisha mpaka ufunguliwe. Kwa nini? Kwa sababu yuko pale anasubiri uendelee kubisha. Ukibisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ukaacha. Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Na maandiko yanazungumza juu ya wateule, maana yake wale walioteuliwa na Mungu, waliopewa majukumu na Mungu katika maeneo mbalimbali, wasimamie kila ambacho Mungu amekusudia. Kama vile ungezungumza kwa jinsi ya kidunia, kuna wateule wa rais ambao kazi yao ni kusimamia makusudi na nia na mipango ambayo rais anawakabidhi. Ni wateule, wanakuwa na nafasi maalumu mbele ya rais kuwasikiliza. Na ndivyo kwa Mungu hivyo hivyo, anapokupa kazi ya kufanya, wewe ni mteule wake. Anapokuita kwa ajili ya zamu hii, wewe ni mteule wake. Unapokaa kwenye hiyo nafasi, wewe ni mteule wake. Anategemea usije ukanyamaza katikati ya mji. Wengine wote wakati wanalalamika, funga mdomo kwenye kulalamika, fungua mdomo kwenye kuomba na Mungu. Zungumza na Mungu kila ambacho unajua kinatakiwa kiweko mahali pale. Haleluya, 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 haleluya. Mungu hategemei wateule walalamike kama watu wengine. Mungu hategemei wateule watafsiri mambo kama watu wengine, maana wao wana jicho lingine linaloitwa neno la Mungu ambalo litawasaidia kwa ajili ya kuangalia masuala ya nchi. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anawapasha mambo yajayo, ili asije akaja ghafla kama vile hawana Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, anayejua kesho yako kabla haijafika, anayejua kesho kutwa yako kabla haijafika, anayejua mwaka Ujao yako kabla haijafika. Anategemea ukae na sikio ambalo utasikia Mungu akiita kwa ajili ya kuomba, ili asije akanyamaza. Hakuna kitu kibaya katika kipindi kama hiki kilivyo kigumu dunia nzima, alafu Mungu anyamaze. Mungu anataka na anategemea asikie mtu anamkumbusha mchana na usiku. Oh, saa unapokula chakula, chomekea ajenda yako kwa ajili ya nchi. Mwambie Mungu, naomba ubariki hiki chakula, lakini usisahau nina shida 1 2 3. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia. Oh, haijalishi inapita mahali pa namna gani, lakini usije ukanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yule mama mjane, Biblia inazungumza wazi kabisa, alikuwa anaomba siku zote, kuomba siku zote, siku zote. Sasa imetupasa kumwomba Mungu siku zote, sio siku moja, sio siku mbili. Unaweza ukawa na siku kadhaa za kufunga, lakini sio siku za ukiacha kufunga unaacha kuomba. No, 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 no. Omba umefunga, omba hujafunga, lakini Biblia inasema siku zote. Kwa hiyo Mungu anategemea maombi kila siku, na kila siku anategemea maombi mchana na usiku. Unaweza kusema, mwalimu, hii ni kazi kubwa sana. Kama unafikiri ni kazi kubwa, ngoja upite kwenye shida ndipo utajua. Kama hujapita kwenye shida na ukakwama, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza katatua tatizo lilo nalo isipokuwa Mungu aingilie kati, ndipo utajua namna ya kuomba. Unatafuta watu wa kuomba. Inawezekana unao wakina Petro ambao ni waombaji wako, lakini wanalala. Si kwa sababu wanataka kulala, na wao wamezidiwa na ya kwao, na wao wamezidiwa na ya kwao. Kwa hiyo wamekuwa wakiomba muda mrefu. Usije ukafikiri wanakataa, hawajui watakuombeaje. Inawezekana unapita mahali pagumu, vitu vingine huwezi kuambia watu. Ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye anatusaidia kuomba, maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini hutuombea kwa kugua kusikoweza kutamkika. Tena huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, kwa maana tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, ndio wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya, haleluya. Karobo shandarabasaka. Jesus.